Vijana watatu.
Nyumbani mko watatu.
Lakini msichana alifariki.
Poleni sana. Na baba na mama wapo?
Mama aliendanga kitambo sana. As in yeye alitorokanga tu.
Lakini ulimuona ama alitoka ukiwa mdogo kabisa?
Nilimuonanga. Kutoka nikiwa mdogo kabisa, ni mtu as in nikiwa sura yake hadi sasa naweza mkumbuka.
Na baba yupo?
Baba ni mlevi, mi hadi stori zake
Yani hata muongeange?
Yuko, yani yuko tu.
Yuko tu.
Ako tu.
Sasa Kanyari, wewe ni mtu ambaye nimekuita hapa ili tuweze kushare story yako, maanake naamini ya kwamba kuna yule ambaye kwamba pia anafuatilia ambaye yuko katika situation ambayo ni same na yako ama almost the same na yako ambayo kwamba inaweza kumgusa. Umekuwa mzazi Kanyari ukiwa na miaka 15 years.
Yeah.
Ukiwa na miaka 15 years ulipata mtoto wako.
Yeah.
Ilikuwa ni last year. Hebu tueleze safari yako ilikuwa namna gani?
Ilianzaje?
Ilianza namna gani?
Haikuwa rahisi. So huyo msichana tulipatananga naye place inaitangwa Thiongo. Huko ndo alikuwa anakaanga. So mi alinibambanga, then tukaanza tu hivyo urafiki urafiki,
Ukampenda.
Wakati huo mkipatana ulikuwa na umri gani?
nikampenda. Hiyo day nilikuwa 15 years, nilikuwa nime drop out juu ya mambo tu mingi, mama ametuacha, vitu kaa hizo. So uko peke yako, wale wanafaa kushughulikia ni mandugu zako, lakini wote ni walevi, as in wako tu.
Yaani wako tu.
Wako washughuliki na wewe.
Kwa hiyo mlipatana last year.
Si last year, tumekaa kaa.
Oh, sasa hivi uko na umri gani?
Mimi niko 16.
Oh, uko na 16.
Yeah.
Kwa hiyo 15 years ndio mlipatana.
Yeah.
Okay.
So sasa yuko mtoto wako na miaka 1.
Mtoto wako na mwaka moja sasa. So mkapatana hizo areas, wewe ndio ulimpenda ama yeye ndiye alikuchokoza kidogo?
Actually alikuwa anakaanga na shosho yake, then shosho yake alikuwa anakaanga tu place nilikuwa napenda kuenda. So tukaendanga tu hivyo tukavibe, tukapata tu tumepatana, vitu zika happen tu.
Msichana una umri gani?
Msichana ako sahi ako 15 years.
Ako 15. Mko almost age mates, eh?
Yeah.
So ikawaje hapo wakati huo mkipatana ulikuwa tayari uko shuleni ama ilikuwaje?
Nilikuwa nime drop out juu mali Kangemi Primary.
Ulikuwa unasomea wapi? Kangemi Primary.
Juu ile kijiji tulikuwa tunakaanga ilichomekanga, ndio mama akatoroka. So vile ilichomekanga akatoroka, saa mi sikuwa na ati nienda shule, yani nijishughulikie vitu kaa hizo. Sasa hizo ndio ilitumanga niache shule.
Kijiji ilichomeka ilikuwa ni accident tu ama ni moto ulisababishwa na nini?
Hiyo kijiji tu inachomekanga, hatujuangi nini.
Yaani inachomeka, mazoea inachomekanga tu.
Kila mwaka lazima, ni kitu real.
Inachomeka.
Kila mwaka lazima ichomeke.
Lazima ichomeke.
Kila mwaka.
Sasa ni inasababishwa na gasi ama ni nini ama ni mazoea?
Ah, hawajui.
Wewe hawajui, ni mazoea tu.
Inachomekanga.
Inachomeka.
Azima unapatanga tu kumechomeka.
Sasa after imefanyika hivyo, mama mlikuwa mnaishi vizuri kabisa mama na baba.
Tujuangi. Tulikuwa nakanga tu poa. So yeye tu mimi kutoka hiyo siku sijaimuona.
Aliamua tu aende. Hujaimuona na hujaitaka kumtafuta.
Sasa unajua ni huwezi jua mahali alienda.
Hawezi jua mahali
Kumtafuta ndio naweza taka kumtafuta juu siwezi jua mahali alinini.
lakini hawezi jua. So yeye ndiye ambaye alikupeleka shule.
Yeah. Tumeka
Akakuingiza Kangemi Primary.
So vile hiyo tu kutoka azitukuwa nakanga tu poa. Bali kutoka hiyo stuff ifanyike, mi hapo ndo sijaimuona tena.
Na time ukidrop out shuleni, ulikuwa na umri gani? Ukidrop out sasa kwa shule sasa. Kwa sababu umeshindwa na labda school fees na mambo kama hayo. Ulikuwa na miaka ngapi?
Wallahi siwezi, ni kitambo juu nimekaa nje. Niliingilianga mambo
Ulikuwa tuseme ilikuwa ni primary, ni class ngapi?
nilikuwa class 7, nilikuwa nafaa kuingia 8, sikufanyanga mtihani za kwenda class 8.
8. Kwa hiyo ye mama ndiye alikuwa anakusaidia na baba unasema ni mlevi hakuwa anaweza kulipa school fees na nini?
Actually baba na mama walikuwa wanakaa pamoja. Mimi nilikuwa nakaa na mama peke yake.
Wewe ulikuwa unakaa na mama.
Baba yeye alikuwa tu na maisha yake tu.
Sasa kudrop kwako shuleni ilichochewa na kukosa uwezo wa kusomeshwa. Sasa ikawaje pale ulipo drop?
Sasa ilipo drop ndo sasa nikaanza tu maisha peke yangu kwanza. Then boom ndo tukapatana sana na msichana. Yeah.
Okay. Sasa after umepatana na msichana pale, ulikuwa unaenda kwake ulikuwa unasema ulikuwa unaenda kuwatembelea kwa shosho yake.
Kwa shosho yake. Yeah.
Sasa hapo ndio ulimuonea.
Hapo ndo tulijua.
Ukarusha vibes.
Kajulirusha tu hadi tulianza tukiwa tu kwanza marafiki. Mimi hadi sijui vile, siwezi kuambia vile ili happeningi.
Ilikuja tu hivyo automatic.
Ilikujanga tu. Yeah.
Automatic.
Automatic.
Sio manual.
Sio manual. Alafu sasa ikawaje ukapaka kujishtukia ya kwamba maybe uko tayari kuwa mzazi ama ilikuwa namna
Ulikuwa umejipanga uko tayari kuwa mzazi ama?
Mimi sikuwa nimejipanga.
gani?
Actually vile mimi aliniambianga kwa na mimba, mimi nilitorokanga.
Na ulitoroka.
So shosho yake hadi alikuwa anaishi na shosho yake. So shosho yake alinitafuta akanitafuta. Sasa mimi nilikuwa najua hii nikishikwa ni kwa chief. Na si wote ni watoto. Kwa hivyo ni kutandikwa.
Yes.
Lakini Kanyari, kabla ya hapo, wacha nikuulize ya kwamba ukipatana na huyu msichana tayari ulikuwa ushaji introduce katika sex life?
Ni vitu sikuwa nimejiintroduce ile kabisa, but ni vitu nishaifanya, but si na wale wasichana wengi. Ni kitu nishaifanya
Kwa hiyo ulikuwa na idea fulani. Sasa mkapata Kile kidogo ile.
Alikuwa na experience hivi kidogo.
Sasa mkapatana, ndio twende hapo. Sasa mmepatana, umekuwa ukienda kwa shosho yake nini na nini.
So vile aliambianga shosho yake hivyo, shosho yake aletanga shida sana. So mi nikapoteanga huko, shosho yake alinitafutanga sana. Then ndo alinitumanishanga watu akaniambia niache kupotea. Hakuna mambo na kupelekana kwa chief nini. Sasa tukakaa tu chini vizuri. Yeye akaniambia juu hadi shosho yake ako na
So kabla hapo Kanyari, manake naona una Shosho.
Si ngoje. Shosho akasema nini?
Shosho juu unajua pia kuna watu analea, so aliniambianga yeye sahii ni mzigo kwake. So mi nikamwanga yenyewe juu mi ndo nilifanya, siwezi torokea nini yangu. Hadi mi actually ilikuwa hesabu yangu ilikuwa ni kutoa mimba, but nikaona hapo tena hapana ni noma tena.
Hapa itakuwa ngori. Na ilikuwaje, msichana ndiye alikuja akakwambia kwamba kuna ball ama shosho ndiye aliripoti?
Shosho ndo msichana aliambia kwanza shosho. Sasa shosho naye akaanza kunitafuta. Sasa mimi sikuwa natafuta hiyo nini. So mimi ndio mchana tukapatana na yeye akanielezea kila kitu, akaniambia jifiche, juu shosho akikupata kutakuwa kunoma.
Wakati huo ball ilikuwa na miezi ngapi ulijua?
Mimi sikuwa najua actually. Tukipatana hakuna kitu alikuwa ananiambianga actually. Mimi nilikuwa naona tu mambo iko sawa nini. So vile ilianza kuonekana ndio shosho sasa akaambiwa kila kitu.
Alafu endelea tu kueleza ikawaje.
Sasa ndio hapo shosho akaanza sasa kunitafuta.
Na wewe ulikuwa uko wapi wakati huo?
Mimi siku nilikuwa nakaa tu kwa marafiki. Naomba tu kwa kulala, nikilala hapa leo, kesho kwa huyo, hivyo tu.
Lakini bado ilikuwa tu area.
Ilikuwa tu area, as in ni place unaweza tembea hadi.
Ilikuwa tu area. Unaweza tembea.
Kuna kijiji inaitangwa hapo damu, hapo ndo nilikuwa natulia.
Ndio. Sasa ukawa unatafutwa pale, unatafutwa, ukatafutwa, ulipatikana. Ulipatikanaje?
Mimi ndo nilijipelekanga actually juu shosho aliniambianga hakuna mambo ya chief, nikaamua tu kuenda. Tukaongeanga na yeye, akaniambia ni mzigo kwangu saa hii juu kuna watu wengine pia analea. Sasa ikabidi tu nimechukua mzigo wangu. Nilichukua hadi nyumba tu hapo kwa kijiji tu hapo kando.
Wewe na sasa hiyo ulikuwa survive namna gani? Ulikuwa unapika tu job job ama?
Nilikuwa nachoteanga wasee maji huko kwa kijiji.
Yes.
Juu maji ilikuwanga huko ndio ilikuwa shida. Sasa nilikuwa tunapiganga shughuli zangu mbili tatu na kisha tumekula na kisha tumefanya tu vitu poa poa.
Sasa ulikuwa unasema ukichotea watu maji unaweza ingiza kama doo ngapi hivi kidogo ya kujikimu kwa siku?
Tuseme so mbili, so tatu.
Unapata kama so mbili yako so tatu.
Na hiyo ni budget imetosha.
Na nyumba ulikuwa, hiyo nyumba ambayo ulichukua ulikuwa unalipa pesa ngapi?
Huyu landlord ni mtu alikuwa as in mtu wa familia, so nilimuelezeanga shida zangu, tena ni mtu alichukua jua na mama yangu. So akwa ile tu alikuwa na, nikipata tu mimi mwenyewe, sio lazima nimpeleke, but mimi mwenyewe nikipata tu chochote nampatia.
Nyumba ilikuwa ni single
Ya, ilikuwa nyumba ya mabati.
Ya mabati.
Ilikuwa 2500.
Sasa mka move on pale na mka move in na yule mrembo wako sasa.
Hadi shosho ndo alipatianga hizo mattress, ka stove, nini vitu kaa hizo. So si maisha yetu ikaanzia hapo.
Ikaanzia hapo.
Sasa mkaishi kama bibi na bwana.
Mkaishi sasa bibi na bwana. Sasa msikilizaji, tutakuwa tumeanza maisha ya bwana na bibi kama bila kutarajia.
Manze.
Maisha yamekuwaje?
Maisha imekuwa ngumu juu unajua si kila time ati unachotea maji mtu. So kukula manze tena bado imekuwa ngumu. So ukipata tu hiyo pesa nimekuambia tulikuwa tunapatanga hiyo 300 na hiyo 300 unaweza ibajetia mpaka usikie umebajetia.
Ndio. Yes.
Juu unafaa ununue diapers, unafaa ukule hapo. Hiyo ni pesa ya siku mbili.
Ndio.
Unafaa ukule hapo. Unafaa utoe chai hapo. Sasa ilikuwa tu ngumu.
Na usave bado.
Na usave bado. We, na watu hapo mtaani walikuwa na, yani tuseme rika yako, wale watu ambao kwamba labda ulikuwa unasoma na wao class 7 ulipo drop, walikuwa nakuchukuliaje, walikuwa nakwambia aje?
Bado usave.
Na ukiangalia vijana pale mtaani ambao kwamba ni rika lako na wewe uko katika ile hali tayari ya uzazi, walikuwa wanasema aje? Walikuwa na comment vipi?
Ilikuwa tu aibu manze, juu hadi mi actually nikiweza kuchota maji, nilikuwa nashindanga tu hapo kwa mlango yangu. Singeweza kutembea sana ati juu wasee wewe unatoka ndo umetoka hustle umetulia, unapata wengine wanatoka shule, sasa unashindwa, unaona tu ile aibu. So mimi nilikuwa nashindanga tu hapo. Nikipa mtu hadi watu actually walikuwa wanajuanga hakuna mahali naenda. Sasa mtu akitaka tu kitu alikuwa ananikujanga tu hapo mtaani. Kama ni kazi ananikujia tu hapo, ananiambia kuna kazi fulani tuende tupige.
Anakujia hapo mtaani.
Tunaenda tunapiga narudi tu hapo.
So bibi sasa pale yuko na mimba, ni mjamzito.
Yes.
Yes, kuna ile kosana ya bibi na bwana.
Yes.
Ilikuwanga hiyo iko?
Yeah, ilikuanga. Juu unajua si kila time pesa itakuwa na yako njaa. Sasa si lazima akule pia.
Lazima.
Na sasa hiyo wewe una pesa. Sasa unajua hapo lazima shida itokee.
Kwenda clinic hivi nini?
Hizo ni shosho yake alikuwa anishughulikianga sana sana juu sikuwa na pesa.
Oh, mambo ya clinic shosho yake alikuwa
Ilikuwa ni shosho yangu, hapo siwezi danganya ati nilikuwa nashughulikia.
Hapo ikifika clinic ni shosho yake alikuwa anashughulika pale.
Hapo siwezi danganya. Manze.
Sasa mtoto akazaliwa ukamuita nani?
Nilimuitanga Frederick.
Frederick.
Hii ilikuwa jina ya baba ya huyo dem.
Oh, baba ya ulimuita baba ya huyo msichana. Okay. Unasikia nakwambia bwana.
Nasikia.
Eh?
Sasa mtoto amezaliwa pale.
Yes.
Yes. Sijui Mwamburi kama unaona mimi napiga picha, yani vile pia huyu baba anatoshana. Ile mtoto analia, napata mama analia na baba analia. Yani watu watatu wanalia kwenye nyumba. Sababu hakuna ule tu mkubwa yani ataweza kutuliza maneno.
Mwenye anaweza kutuliza maneno pale.
Wewe si noma hapo.
Nakwambia inakuwa ni noma.
Ilifikanga place kuna asi fulani wanaitanga Authentic Dripstone. Hao si waliniintroduce kwa hizi mambo kuuza manguo. Hao ni mabeshte wangu. Sasa ndo walikuwa wananisaidianga sasa hapo sana. Hao ndo walikuwa wanapatanga saa zingine wamekuja, wamewajenga ka kitu.
Ndio.
Hadi juu hadi ana hustle, sio duka yake ati inajulikana. Pia ana hustle. So unapata amekupa 200, 300, hivyo tu ile tu amepata. Juu wenyewe anaona unasuffer.
We, na kufikia sasa hivi ni kwamba yani tangu mama aweze kutoka pale hamjawahi hujawahi sikia taarifa zake popote na nini?
Mimi sijaisikia, mimi hadi
Na ungetamani sana kuweza kumpata ama
nilipeango namba yake fulani nikapiganga. Inakuanga tu mteja 24/7. Haijaifunguliwa.
Kufikia sasa hivi, maana nakumbuka nikizungumza naye nikikualika kwenye show leo, ulikuwa unaniambia kwamba document za kujitambulisha pia hauna kwa sababu zilichomeka.
Yeah.
Ilikuwaje wakati moto ulikuwa umeshika pale?
Kila kitu kilichomekeanga huko, nguo. Sasa ilibidi nikaa tumeanza maisha sasa.
Mpaka certificate zako zote, birth certificate nini, kila kitu kilichomekea pale.
Kila kitu. Yeah, kila kitu kilichomekeanga huko.
We, na sasa ukiangalia ni kwamba ulidrop kutoka class 7.
Yeah.
Labda uko na matamanio ukikaa hivi unatamani ya kwamba unataka kurudi kuweza kufanya KCPE ama Kwa sababu mtaala pia umebadilika sasa hivi tuko kwa CBC.
Kurudi kusoma. Kwa sababu pia kuteleza sio kuanguka.
Kuteleza sio kuanguka.
Labda angetaka pia kurudi ama ulimaliza mambo ya shule.
Ndio na
Actually mimi hujisomea kivyangu, but nikiweza pata hiyo chance naweza soma. But sasa kile mimi ni stress ni kuacha familia kwenda shule. Sasa hiyo ndio ipige hesabu yangu. Utaenda kutafuta pesa ulishe familia ama utaenda shule. Sasa ndio hizo ndio vitu mbili mimi hupiga. Yeah.
Na sasa hivi mke anafanya nini?
Sasa hii actually yeye alikuwa ameandikwa kwa hoteli. Anafanya kazi kwa hoteli.
Anatafuta tafuta pia kidogo pale.
Hapo tu mtaani kuna mahali muandika kwa hoteli. Na mimi nang'ang'ana tu.
Niliona picha ambazo zilikuwa zinazagaa katika mitandao, yale mazingira mkilala pale, na kwa kweli ni mazingira ambayo kwamba hayakuwa mazuri. Hapo ndipo mahali ambapo kwamba mnaishi mpaka sasa hivi.
Hapana. Kuna watu tu walijitokezanga manze, hao ni hao nasema tu ni blessing kwangu. Wanaitanga, sijui kama unamjua, anaitangwa Githaiga na kuna crew yake na Pastor Travis. Hao ndo walijitokezanga wakatutoa hiyo place.
Ndio. Hao ndio waliotoa hiyo place. Ukiangalia hiyo place Munai, yani ni place ambayo kwamba yani ni ya kusikitisha sana. Sababu ukicheki hata mazingira venye ilikuwa unalala.
Yes.
Hapo mlikuwa mnamudu kulala namna gani? Mlikuwa mnajisqueeze hapo hapo kwa hiyo kitanda ndogo.
Sasa huwezi lala nje, lakini time mingi mimi nilikuwa tunakaanga tu hapo nje. Nikipiga tu hesabu zangu, fikiria tu.
Mawazo yalikuwa yanakujia, yani ni kitu gani ambacho ushafika point hivi yani
Maanake kuna watu sasa rika kama hizo utapata mtu anaona shida imezidi, utapata labda anaingilia wizi ama labda pia una marafiki wanakuambia wewe badala ya kuseleki hapa.
Sasa actually hiyo kijiji kama ningekuwa mtu wa kuingilia wizi ningeanzia kwa hiyo kijiji. Juu huko sasa ndo wamejaa wengi.
Ushaipata ushawishi kama huo labda ama ukakaa hivyo ukafikiria kitu kama hicho?
Kuna bridge, so hiyo bridge ya Kangemi kabla ibomolewe. Kuna siku hadi karibu nijirushe hapo manze juu nilikuwa nafikiria sana.
Yani ulikuwa unataka tu kujimaliza.
Manze juu maisha imekuwa ngumu, ndio hii familia iko hapa. Ndio wewe una kazi, si ati ni mahali unapata kitu sasa hadi mnalala njaa. Hutaki kusumbua shosho juu hadi pia ako na familia yake. Sasa inabidi tu mmevumilia tu.
Tukule ka break kidogo.
Wacha tukule ka break msikilizaji. Naitwa Geoffrey Mwamburi, niko na mwenzangu Munai Jenerali. Tuko naye Samuel Kanyari. Umesikia stori yake msikilizaji, stori ya kusikitisha, stori ya kugusa. Amekuwa mzazi akiwa na miaka 15 na amesema kwamba iko point ambayo ilifika hawezi kujitoa uhai. Sasa Kanyari, uko unasema kwamba zile shida ambazo umepitia ndizo ambazo zilikuwa zinakusukuma uweze kujitoa uhai.
Eh, manze juu unajua
Ulikuwa umekata tamaa.
Ilikuwa kukula ni shida, hadi kuvaa. Mtoto ndo hii diaper inatakikana. So ilikuwa tu shida. Saa hapo kwa bridge ulikuwa mpata tu nimekaa hapo nafikiria sana. Eh, juu unajua ukifika point kaa hiyo sana unafikirianga sana. Akili yako inagonganga vitu mingi sana.
Inachemka vitu mingi sana. We, nafurahi sana kwa jinsi ambavyo yani ulichukua uamuzi wa uvumilivu, kwa sababu kwa pointi kama hiyo Kanyari, ukiangalia ni kwamba ingekuwa ni mwingine angekuwa tayari ashajimaliza ama mambo kama yale.
Eh,
Kwa hiyo kwa sasa hivi unasema kwamba ukipata mdhamini ambaye ako tayari kuweza kukulipia masomo uendelee, unaweza endelea kusoma.
unaweza endelea.
Mm.
Juu ni shule, si ati nilikuwa ati bongolala, nilikuwa ati sisomi.
Mm.
Nilikuwa tu mtu napita vizuri.
Mm.
Eh,
Na walimu labda wale wako hawajawahi kukuuliza swali lolote nini?
actually hadi mi kutembea ni shida juu si unajua kwa hiyo stories uliona bado tuko HIV nini, so kwa inakuwa tu shida kutembea.
Mm. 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 Na niliona by the way pale mlikuwa mnalala, mlikuwa kama wengi kidogo kwa ile picha, au wengine na kina nani?
Au ni hiyo ilikuwa video ya ilikuwa tulikuwa vijana watatu.
Mm.
Saa kulikuwa na hapo Kaptagat na Mishigwe.
Mm. Mm.
So hao wengine ni wa hiyo side za huko Mishigwe.
Okay. Hapo penye mlikuwa mnajifinyilia sasa pale nyote.
Hatukuwa tunalala wengi, kila mtu alikuwa na kwake.
Walikuwa na kwake ndio.
Eh, si walionyesha kila mtu akiwa kwa nyumba yake.
Mm. Mm.
Yeah.
Kanyari, story yako kusema kweli nafikiri tulianza kuchelewa baada ya dakika 2 peke yake. Kuna mtu ambaye anapitia kama venye umepitia, ungependa kumwambia nini? Na hapo hapo pia kwa yule ambaye kwamba labda kuna msikilizaji amekusikia, amejua uko na familia, uko na mtoto mdogo, uko na mke pale ambapo kwamba unalea na mambo ilifanyika yenye ilifanyika, ako na moyo wa kukusaidia. Hebu zungumza na yule ambaye kwamba anapitia, hata kama si the exact story kama yako, lakini ambayo inafanana na yako, na pia uchukue nafasi hii pia kuweza kupeana hata kama ni namba yako, labda yule ambaye angependa kukusaidia, labda anataka kutumia chochote ambacho labda kitakuwa kinakushikilia, unamwambiaje?
Mi naeza ambia tu mtu jua purpose unataka, jua kitu unataka kwa hii dunia, and then hiyo ndio itakupush kuendelea.
Mm.
Kama uko na familia jitume tu, hujui kesho itakuwa aje.
Mm. Mm. Mm.
Juu pia mimi nilikuwa mdogo but nilijituma tu, and then God tu mwenyewe ameanza kufungua tu mlango zake, na nashukuru sana.
Mm. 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 Kuna ule msikilizaji ambaye ameguswa, labda angependa labda kukupatia, ama mtu ambaye kwamba labda amekusikiliza anataka kukupatia kazi ama anataka kusaidia, na kusaidia kwa nambari gani?
Namba yangu ni 07 18 40 78 94.
Mm. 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 Rejelea tena hiyo nambari.
07 18 40 78 94.
Mm. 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 Bila shaka msikilizaji, kwa yule ambaye kwamba labda unaona kwamba umeguswa, unataka kuweza kumsaidia, umesikia story yake, ama pia kumuongelesha, unajua pia mawaidha vile vile pia anasaidia, ni 0718 407894, 0718 40 na 407894. Kanyari, nakushukuru sana kwa kuweza kuja hapa Radio Citizen, hata kama umekuwa ni muda mchache, lakini na imani ya kwamba wakati mwingine pia tutakualika uweze kushare story yako, lakini ni story ambayo kwamba ni ya kuhuzunisha na kusikitisha sana.
Asante man. Asante.
Mimi kutoka kwangu ni kukuombea wewe na familia yako changa, Mungu aweze kuwainua kwa yale yote ambayo amepitia, maana kila mtu hupitia mambo ni mengi, lakini kusema kweli pole sana, na peleka vile vile pia salamu kwa familia yako, tunazidi kuombea.
Asante.
Thank you so much.
Asante.
Bila shaka msikilizaji huyo tano na akalazimika kuoa 15 years, akuwa na mtoto mwaka mmoja mvulana. Kwa hiyo ni story ya kila siku Alhamis kama ilivyo kawaida, na naamini ya kwamba imekugusa popote ulipo, na nambari imekupatia endapo unataka kuweza kuzungumza naye zaidi. Standby na mwana ulipo tayari ashaingia kwenye studio, atakuwa anatupatia muktasari wa jarida, alafu kisha tuingie katika awamu ya taratibu ambapo kwamba haina kasi. Mimi naitwa Geoffrey Mwamburi, niko na mwana jenerali ndani ya studio. Usicheze mbali. Kijiji. Yes, sasa kila wakati.
Kijiji ambacho moto waka kila mwaka.